Kutoa huduma kwa wananchi wa Nanyamba. Lakini vile vile nipende kumpongeza sana Mheshimiwa Abdalla Dadi Chikota kwa namna ambavyo ameendelea kufuatilia upatikanaji wa maji safi na salama ya kutosheleza katika mji wa Nanyamba, na tuseme tu kwamba kwa sisi wizara tumejipanga kuhakikisha Nanyamba maji yanakwenda kupatikana.
Asante sana. Maswali ya nyongeza sasa. Nilikuwa na Mheshimiwa Hokororo, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika kwa kuniona. Kwa kuwa swala la upatikanaji wa maji safi na salama bado ni tatizo sugu katika mkoa wa Mtwara na hivyo kupelekea wakina mama kutumia maji ya kuokota okota na hivyo kuongeza gharama za matibabu kwa sababu ya matatizo ya homa za matumbo na kadhalika. Je, serikali ina mpango gani wa kuhakikisha kwamba tunamaliza tatizo la kuongeza gharama za matibabu kwa sababu ya upatikanaji wa maji ya kuokota okota ambao unawapelekea wananchi kuendelea kupata homa mbalimbali?
Asante sana. Majibu ya swali hilo la maji ya kuokota okota, Mheshimiwa Injinia Mary Prisca Mahundi, tafadhali.
Asante Mheshimiwa Spika. Kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Maji naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Hokororo kama ifuatavyo. Kwa sababu ya umuhimu wa upatikanaji wa maji katika mkoa wa Mtwara, serikali kwa kupitia Wizara ya Maji tayari tumejipanga kuhakikisha tunakwenda kutumia maji ya Mto Ruvuma. Tutakapoweza kufanya mradi huu, adha ya maji katika mji wa Mtwara na Nanyamba na maeneo yote ya mwambao ule yanakwenda kukoma, kwa sababu itakuwa ni suluhisho la kudumu. Kwa hiyo tunatarajia mwaka ujao wa fedha kutumia maji ya Mto Ruvuma.
Asante. Nilikuwa na Mheshimiwa Aisha Rose Matembe, uliza swali lako tafadhali.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali dogo la nyongeza. Mheshimiwa Spika, nimekuwa nikisimama hapa mbele ya bunge lako tukufu kuulizia mradi wa maji Kintinku Lusilile ambao umechukua muda mrefu sana kukamilika, lakini bila ya mafanikio yoyote. Ningependa kupata commitment ya serikali. Ni lini mradi wa maji Kintinku Lusilile utakamilika? Nakushukuru Mheshimiwa Spika.
Majibu ya swali hilo Mheshimiwa Naibu Waziri, Mheshimiwa Waziri mwenyewe.
Mheshimiwa Spika, awali ya yote kwanza nimpongeze naibu wangu kwa namna anavyojibu maswali vizuri. Hongera sana Mheshimiwa. Lakini kubwa, Mheshimiwa Spika, nimefanya ziara katika mradi ule wa Kuntiku Lusulile. Moja ya changamoto kubwa ilikuwa juu ya deni la mkandarasi, alikuwa akidai kama milioni 700. Wizara tumekwishamlipa milioni 700 zile mkandarasi yule. Mkakati wetu ni kuhakikisha mradi ule unakamilika kwa wakati na wananchi wale wanapata huduma ya maji safi, salama na yenye kutosheleza. Sasa Mheshimiwa Spika.
Asante sana Mheshimiwa Esther Bulaya, alafu mbunge wa Nyang'hwale atamalizia.
Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa swali la niongeza. Mheshimiwa Spika, wewe utakuwa shahidi. Hiki ni kipindi changu cha tatu katika bunge lako tukufu. Na siku zote tatizo kubwa kwenye Wizara ya Maji imekuwa ni vitu viwili. Mosi, miradi kuto kukamilika kwa wakati au ikikamilika haitoi maji. Na hii wizara tangu 2016 imekuwa ikitengewa pesa nyingi, lakini ufanisi na ubora na kile kinachokusudiwa wananchi wapate maji safi na salama hakipo. Swali langu, je, mpo tayari serikali kufanya ukaguzi maalum nini chanzo cha miradi kukamilika maji hayatoki, au ni nini kinachosababisha miradi ichukue muda mrefu? Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Waziri wa Maji, Mheshimiwa Jumaa Aweso, majibu tafadhali.
Mheshimiwa Spika, awali ya yote kwanza nikushukuru. Nikiri moja ya changamoto kubwa sana ya miradi yetu ya maji ilikuwa moja ni usimamizi, lakini bunge lako tukufu limeona hili na ndio maana tukaanzisha wakala wa maji vijijini kwa maana ya RUWASA, lakini kuhakikisha wahandisi wote wa maji waliokuwa chini ya halmashauri kuja chini ya wizara yetu ya maji.
Nataka nimhakikishie Mheshimiwa mbunge tumeshaainisha miradi zaidi ya 177 na RUWASA imeshaanza kuitatua miradi hiyo zaidi ya 85. Kubwa ambalo nataka niwaelekeze wahandisi wa maji pamoja na wakandarasi, vipo vya kuchezea. Ukishiba chezea kidevu chako au kitambi, si miradi ya maji. Tutashughulikiana ipasavyo. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Nimeipenda hii. Na hii inamkumbusha Mheshimiwa Mwigulu. Umemsikia Mheshimiwa Waziri anasema vipo vya kuchezea, usichezee Simba. Nilikutaja Mheshimiwa mbunge wa Nyang'hwale, swali la mwisho Wizara ya Maji.
Asante Mheshimiwa Spika. Kidogo Wagogo mnapata shida kuita jina Hussein. Jina langu ni Hussein Nasoro Amari, mbunge wa jimbo la Nyang'hwale. Mheshimiwa Spika, nashukuru kwa kunipa nafasi. Kwanza nianze kuishukuru serikali kwa kuendelea kukamilisha mradi wa maji jimbo la Nyang'hwale. Mheshimiwa Naibu Waziri alikuja na tukafanya naye ziara, tukawa na upungufu wa shilingi milioni 250 tu ili tuweze kukamilisha mradi huo. Je, Naibu Waziri, ahadi yako utaikamilisha lini ya kupeleka milioni 250 ili kuweza kukamilisha mradi huo wa Nyang'hwale?
Mheshimiwa Naibu Waziri Maji Injinia Mary Prisca Mahundi, tafadhali utakamilisha lini ahadi yako kule Nyang'hwale?
Asante Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Maji naomba kujibu swali la Mheshimiwa Hussein Mohamed wa jimbo la Nyang'hwale kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, hizi fedha tayari tuko kwenye utaratibu wa kuzileta, tutazileta katika awamu mbili. Wiki ijayo tutajitahidi kupunguza awamu ya kwanza na baada ya hapo tutakamilisha, tutajitahidi kabla ya mwaka huu wa fedha kuisha.
Swali la mwisho kwa siku ya leo, bado tuko maji, Mheshimiwa Deo Sanga, mbunge wa
Je, ni lini mradi wa kusambaza maji mji wa Makambako utaanza? Ni swali ambalo pia limeelekezwa Wizara ya Maji na jibu litaenda kupatiwa, swali hilo litapatiwa majibu na Naibu Waziri Wizara ya Maji, Mhandisi Mary Prisca Mahundi.
Mheshimiwa Injinia Mary Prisca Mahundi, tafadhali.
Asante Mheshimiwa Spika. Kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Maji naomba kujibu swali la Mheshimiwa Deo Kasenyenda Sanga, mbunge wa Makambako kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, serikali ilipata mkopo wa masharti nafuu kutoka serikali ya India kupitia benki ya Exim jumla ya dola za Marekani milioni 500 kwa ajili ya utekelezaji wa miradi ya miji 28. Utekelezaji unatarajiwa kuanza mwishoni mwa mwezi Aprili 2021. Ujenzi wa mradi unatarajia kuchukua miezi 24.
Swali la nyongeza Mheshimiwa Sanga, au umeridhika?
Nakushukuru Mheshimiwa Spika, pamoja na majibu mazuri ya serikali, nina maswali ya nyongeza mawili. Kwa kuwa kuna miradi inayoendelea katika jimbo la Makambako, mradi wa kwanza mkandarasi yupo Usetule Mahongole, mkandarasi wa pili yuko Ibatu, mkandarasi wa tatu yuko Mtulingara Nyamande na Mbugani. Ni lini serikali itawalipa makandarasi hawa ili waweze kumalizia miradi hii, kwa sababu wanakwenda kwa kusuasua, ili wananchi waendelee kupata maji iliyokusudiwa? Swali la pili, kwa kuwa mradi huu wa kutoka fedha serikali ya India, miradi miji 28 kuwepo na mji wa Makambako. Mheshimiwa Spika, mradi hii tangu yupo Waziri Magembe inazungumzwa, na kwa mara ya mwisho alipokuja Rais ambaye ni marehemu Dr. John Pombe Joseph Magufuli, wananchi wa Makambako waliuliza ni lini mradi huu utaanza. Sasa nataka kujua, kwa sababu kuna baadhi ya watu wanataka kuwekeza viwanda Pale wanakosa kuweka viwanda, tunakosa wawekezaji wengi, ni kwa sababu mradi huu haujaanza. Sasa nataka serikali iniambie hapa na iwaambie wananchi wa Makambako ni lini mradi huu utaanza ili wananchi waendelee kuwekeza viwanda kama ambavyo wanahitaji pale mji wa Makambako.
Majibu ya maswali hayo mawili, Mheshimiwa Naibu Waziri Maji, Mheshimiwa Injinia Maryprisca Winfred Mahundi, tafadhali.
Asante Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Deo Sanga, mbunge wa Makambako kama ifuatavyo. Lini wakandarasi watalipwa? Tayari wakandarasi mbalimbali wameanza kulipwa na wizara tunafanya jitihada kila tunapopata fedha kuendelea kupunguza listi ya wakandarasi ambao wanadai wizara. Kwa hiyo kadiri tunavyoendelea kupata fedha, listi itakapomfikia mkandarasi huyu na yeye pia atalipwa. Miji 28 utekelezaji wake kama nilivyojibu kwenye jibu lake la msingi, kwenye swali lake la msingi, mwishoni mwa mwezi Aprili mwaka huu 2021 utekelezaji wa miradi hii utaanza na miradi hii utatekelezwa kwa miezi 24.
Nilikuona Mheshimiwa Shari Raymond, swali la nyongeza, na Mheshimiwa Tabasamu.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, kiu ya wananchi wa Makambako inafanana kabisa na kiu ya wananchi wa Same. Mradi huu umechukua muda mrefu, na wakati wa kampeni alipopita Mheshimiwa hayati John Pombe Joseph Magufuli alimuita wakati huo akiwa naibu waziri na sasa waziri ndugu yetu Aweso aje mara moja, na yeye akasema yale yale maneno ya kutokushika kidevu lakini uchezee kitambi. Mheshimiwa Spika, ni lini wananchi hao wa Same watasambaziwa maji?
Mheshimiwa Waziri, Same wanapata lini maji?
Mheshimiwa Spika, kwanza awali ya yote nimpongeze sana mama yangu Shari Raymond. Amekuwa mpiganaji mkubwa sana, hususan wananchi wa mkoa wa Moshi na Same na Mwanga waweze kupata huduma ya maji. Mheshimiwa Spika, moja ya miradi ambayo ilikuwa imechezewa na wakandarasi wababaishaji ni mradi wa Same Mwanga, na mimi nilipata nafasi kwenda katika mradi ule, tumekwishawaondoa wakandarasi wale, lakini kubwa kazi hii tumeweza kuwapa wenzetu wa DAWASA kuona tunaweza tukaifanya kwa force account. Mwisho jana katibu mkuu alikuwepo huko, tumewekeza nguvu zetu kuhakikisha mpaka Desemba mradi ule huo umekamilika na wananchi wale waweze kupata huduma ya maji safi na salama.
Mheshimiwa Tabasamu, nilikuona.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika. Naomba kuuliza swali la nyongeza kama ifuatavyo kwa niaba ya wananchi wa Sengerema. Ni kwamba tuna miradi mikubwa. Mradi wa Sengerema ni mradi mkubwa katika nchi hii, una bilioni 23. Lakini una deni la shilingi milioni 300 kutoka TANESCO. TANESCO imekuwa akikata maji tokea mradi huu umefunguliwa. Na kuna mabomba yako Sengerema pale yanasubiri kusambazwa kwenye hiyo miradi ya maji. Je, waziri yuko tayari kukubali wananchi wa Sengerema wauze yale mabomba alafu wakalipie umeme ili tukae salama sisi? Mheshimiwa Spika, hili jambo ni kubwa na namuomba Mheshimiwa Waziri wa Maji yuko tayari kufuatana na mimi kwenda Sengerema akaone hii hali?
Mheshimiwa Waziri wa Maji, majibu ya swali hilo.
Mheshimiwa Spika, kwanza ukimwona mtu mzima analia ujue kuna jambo. Sasa na mimi nipo tayari kuongozana naye, lakini hapa niwe muwazi. Mheshimiwa Spika, serikali eneo la Sengerema imewekeza zaidi ya bilioni 20, imetimiza wajibu wake. Lakini ni haki ya mwananchi kupatiwa maji, lakini mwananchi ana wajibu wa kulipia bili za maji. Kwa hiyo kubwa, yawezekana kuna changamoto pia ya kiutendaji kushindwa kusimamia na kusanya mapato. Haiwezekani uwe na mradi wa bilioni 20 alafu ushindwe kukusanya mapato wala kulipia umeme, haiwezekani. Kwa hiyo nitafika na tunaangalia namna gani ya kukusaidia, lakini tukiona mtendaji yule anashindwa kutimiza wajibu wake, tutashirikiana ipasavyo kuhakikisha kwamba wananchi wa Sengerema wanaendelea kupata huduma ya maji.
Mheshimiwa Tabasamu, mbunge wa Sengerema, unajua Wasukuma wana matatizo. Unajua waziri ana kazi nyingi.
Badala ya kuomba ufuatane na naibu waziri, alafu sasa Mheshimiwa Kunti, swali la mwisho kwa siku ya leo.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa kunipa fursa na mimi ya kuweza kuuliza swali la nyongeza kwenye sekta hii muhimu. Mheshimiwa Spika, swala zima la maji ya mradi wa India imekuwa ni changamoto kubwa sana katika hii miji 28 na ambayo inakwenda kupelekea Watanzania wengi kukosa maji. Mheshimiwa Spika, nilitaka tu kujua mji wa Chemba ambao umekuwa kwenye ahadi ya miradi ya India miaka nenda miaka rudi, ni lini serikali itapeleka mradi mbadala wakati Watanzania wanaendelea kusubiri huo mradi wa India ambao umeshindwa kutekelezeka kwa kipindi cha muda mrefu?
Maji Chemba, Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Spika, kwanza nataka nimtoe hofu dada yangu Kunti, Mheshimiwa mbunge, serikali haijashindwa. Serikali ipo kwa ajili ya kutatua matatizo ya maji katika taifa letu, na ndio maana tuna miradi mikubwa mbalimbali ambayo tunaitekeleza. Lakini katika eneo hili la miji 28, Mheshimiwa Spika, wewe ni mmojawapo ambao sisi umetumia hatua ya kutuita kuona hatua ya utekelezaji wake. Nataka niwahakikishie, ukiona giza linatanda ujue kuna kucha. Timu yetu ya evaluation imekamilisha kazi. Naomba watupe nafasi waone namna gani serikali hii ya mama yetu Samia Suluhu ambaye ametupa maelekezo mahususi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunatoa kina mama ndoo za maji kichwani. Lakini kuhusu swala zima la Chemba pamoja na hiyo miradi mikubwa ambayo ipo katika kimkakati, Mheshimiwa mbunge tumekwisha kutana naye, ametuomba visima vya dharura.